Wananchi wa Shehia Kinuni wamewaomba viongozi wa jimbo la Pangawe kuchukua juhudi za makusudi katika kusaidia harakati za ulinzi shirikishi ili kutokomeza matukio ya uhalifu yanayofanywa ndani ya eneo hilo, hasa nyakati za usiku pamoja na matukio ya udhalilishaji. Rashid Ali ana taarifa zaidi.
Wananchi hao wametoa maoni yao wakati wa ziara ya viongozi wa jimbo la Pangawe walioifanya na kukutana na wananchi wa shehia ya Kinuni ili kueleza utekelezaji wa ahadi na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi wa eneo hilo. Kwa nyakati tofauti, wananchi hao wameeleza kuwepo kwa changamoto ya uhalifu pamoja na matukio ya udhalilishaji katika eneo lao.
Ni gani unachukua kwa serikali swala na alafu mtukufuate wao vijana wa ulinzi shirikishi hawa ama bana hawana ushirikiano wa watu, hawapati ushirikiano kuanzia huko serikalini mpaka ndani ya jamii yetu wenyewe tunawadharau na tunaona hawafanyi kazi.
Ombi langu, tunaomba kituo cha polisi, kwa sababu sisi hapa pakitokeza kesi tukiitwa Upele ni mbali, hata tukifika tushakufa njiani. Tunaomba kituo cha polisi tutengenezewe chetu hapa.
Katika sherehe yetu ya Kinuni kila siku tuwaona wanapita askari polisi kufanya doria kwa kila siku, kwa kila siku tunakuombeni swala lifanyikane, kwa sababu uhalifu umekuwa mwingi usiku na mchana.
Ya vyombo vya habari tofauti tofauti tunalalamikia kuhusu udhalilishaji, watoto kubakwa na wazee wale wanawabaka watoto wadogo.
Wakizungumza katika mkutano huo, mbunge wa jimbo la Pangawe Mheshimiwa Haji Amur pamoja na mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Ali Suleiman amesema licha ya juhudi mbalimbali walizoanza kuzichukua, ni vyema wazazi na walezi kuchukua hatua stahiki za kuwalea watoto katika misingi bora na maadili ili kurahisisha kutokomeza kwa matukio hayo.
Lakini bado sisi lazima turudi kwenye ulezi jamii ya watoto wetu. Tusipo sisi kukaa na jamii yetu, tusipo sisi kuanza malezi yaliyokuwa bora, kusipo sisi kuondosha unafiki na kuweza kwamba kuwa walezi bora na watoto bora, halitaondoka swala la udhalilishaji. Tukuombeni wananchi tuweze kuwa na mazingira mazuri ili swala hili liweze kuondoka. Nikuombeni sisi kwa viongozi wenu tutaenda kulisemea, lakini na nyinyi wananchi tushirikiane kwa pamoja tuhakikishe jamii yetu inakuwa imara, jamii sikivu. Tutawaomba tafute basi mimi Maalim Jabir ulisema jambo zuri. Moja ya kikao chako ajenda iwe jinsi gani tutaweza kuondoa hili tatizo la uvunjifu wa tabia za watoto wetu katika maisha yao. Tunapokutana ili tukae tuliangalie. Inawezekana dini ikichukua nafasi yake, hili linawezekana likaondoka.
Kuna askari polisi ambaye anaongoza ile askari jamii.
Huyo atuwekee aonye mziki.
Kwa hivyo kama hakuna, maana yake tatizo kwamba tuna uhaba wa askari polisi. Lakini utaratibu kwamba huwezi kuunda polisi jamii bila kuwepo askari polisi, kwa sababu polisi jamii hawezi kushtaki au hawezi kumfunga mtu pingu, isipokuwa polisi ndiye mwenye majukumu ya kukamata na kwenda kushtaki. Lakini wewe kama ni mtu wa kawaida, maana yake wewe utakwenda kama ni shahidi, unakwenda kama shahidi, lakini wewe kama ni unakwenda kwa kushtaki. Sasa hili ni swala ambalo tutalibeba kuzungumza na uongozi wa juu katika jeshi la polisi kwamba tuna tatizo hilo, ingawa wenyewe wanalifahamu vya kutosha.
Katika mkutano huo pia viongozi hao walipata nafasi ya kueleza hatua mbalimbali walizoanza kuzichukua ikiwa ni sehemu ya kuzitatua changamoto zinazowakabili wananchi wa jimbo hilo, sambamba na kuwasogezea mahitaji muhimu ikiwemo huduma ya upatikanaji wa maji safi na salama. Rashid Ali, Island TV.